Kwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na tetesi nyingi sana ambazo zinamhusu mwanamama Zari the Boss Lady kurudi kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz, na hii ni kwa sababu siku za hivi karibuni ameonekana kuwa karibu sana na watu wa Tandale, especially Uncle Shamte, Bisandra na Diamond Platnumz mwenyewe, na hii ni baada ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kureconcile na kuamua kuziweka pembeni tofauti zao kwa maslahi ya kulea watoto wao Tiffah na Nillan. Of course hii ilitokea kipindi hicho ambacho Diamond Platnumz alitangaza rasmi kusaidia familia 500 kwa shilingi za Kitanzania nyingi tu kwa kuwalipia kodi ya miezi mitatu kila mmoja. Na Zari akawa mmoja kati ya watu ambao walikuwa provoked sana na kile alichokisema Diamond Platnumz, na kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kuliamsha dude ambalo kweli lilimfika haswa Diamond Platnumz, na akaamua kulikonsili na Zari kwa kumpigia simu na kutoa dukuduku lake. Mwisho wa siku wakaresolve issue zao na maisha mengine yakaendelea. From there onward, Diamond Platnumz ameonekana kuwa karibu sana na Zari na watoto wake, lakini pia Mama Dangote, Uncle Shamte wote wameonekana kuwa karibu sana na Zari. Zari ambaye mwanzo alikuwa amewalima block familia nzima ya Diamond Platnumz akawa unblock na kuanza kuwapa support kama yote, sometimes kusapoti kazi zao. Tuliona wakati wameachia ngoma ya Quarantine Moves, Zari alikuwa moja kati ya watu ambao walicomment na kutoa mashavu kama yote. On top of that, akamruhusu Tiffah na Nillan waweze kucheza challenge ya Quarantine Moves, na ikawa ni headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakianza kuzusha tetesi kwamba in no time Zari the Boss Lady atatua TZ, na wengi wakasema Jumapili ya mwisho wa mwezi huu wa mwezi Mei wa 2020 Zari angetua Tanzania akiwa na Tiffah na Nillan. Of course pia tuliweza kusikia kwenye moja ya kipindi cha Wasafi, Juma Lokole aliweza kuwasanua waandishi wenzie na ikawa ni story kubwa na ambayo pia ilisambaa kwenye peji nyingi za umbea, huku wengi wakisema Jumapili Zari atatua TZ. Of course pia tuliweza kuona kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote aliweza kuposti picha akiwa na mmewe Uncle Shamte, ambaye pia aliweza kuandika caption ambayo ilikuwa inasema nikiwa na mume wangu akinipa ratiba ya Jumapili. Wengi wakawa na relate hiyo ratiba na ile story ambayo inasemekana ya Zari kurudi TZ. Esma Platnumz amefanya moja ya exclusive interview na kuamua kufunguka kuhusiana na issue hii ambayo imeenda viral zaidi na kuzungumzwa sana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Esma Platnumz anasema kiufupi hajui sana kuhusiana na issue ya Zari kuja Tanzania, lakini anachojua Zari na Diamond Platnumz kwa sasa wako vizuri na hawana bifu tena, na anasema hata ikitokea Diamond Platnumz akaamua kurudi kwa Zari, basi atampokea Zari kwa mikono miwili, kwa sababu mwisho wa siku yeye yupo pale kumsapoti kaka yake katika kila hatua. Amefunguka vitu vingi sana za Esma Platnumz kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ikiendelea kumhusu Zari pamoja na Diamond Platnumz, na ameweza pia kuweka wazi kuhusiana na ile ugomvi ambao ulikuwepo, na ameweza kuweka wazi kwa kusema kwamba kwenye mahusiano yoyote yale watu kugombana ni kawaida na inatokea mara nyingi sana, na Zari na Diamond Platnumz ni kweli walikuwa hawapo vizuri, na hiyo pia ilipelekea hata wao watu wa pembeni kupata matatizo ya hapa na pale kwa kusemwa vibaya, kutajwa sana, kuitwa mayuda na ishu kama hizo. Na anasema anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Zari na Diamond Platnumz wameamua kureconcile na kuziondoa tofauti zao, na hii imemsaidia hata yeye kuweza kupata access ya kuwaona, kuwasalimia na hata kuwaposti watoto wake Tiffah na Nillan ambao kwa muda walikuwa wamekuwa restricted kuwasalimia, walilimwa block tunakumbuka, na Esma ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupewa block baada ya yeye kucomment kwenye moja ya peji, kwenye moja ya picha ambazo aliposti Tiffah kwenye ukurasa wake wa Instagram, na Zari akawa disappointed hivi akaamua kumlima block na issue ikawa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Esma amefunguka hayo yote kwenye moja ya interviews ambayo ameifanya recently baada ya story kuwa nyingi sana kwenye mitandao kumhusu Zari na Diamond Platnumz. Hata hivyo, story za Zari kuja TZ zimezidi kuongeza hatamu na saizi zinazungumzwa vitu vingi sana, huku wengi wakisema kwamba Zari baada ya kuona Diamond Platnumz yupo single ameamua kwa dhati kuitumia nafasi ya kurudi kwenye maisha ya Diamond Platnumz ipasavyo na kuamua kureconcile na Diamond Platnumz, mwisho wa siku apate nafasi ya kuwa Mrs Diamond Platnumz. Huku wengi pia wakisema kwamba Zari akipata chance ya kurudi Kwenye maisha ya Diamond Platnumz hatochezea shilingi kama alivyochezea mwanzo, na kipindi hiki atatangaza ndoa right away baada tu ya kuingia kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Of course, kwa sababu wanasema saizi anatumia nguvu kubwa sana kujiweka karibu na watu wa WCB ama Wasafi. Kwa upande mwingine pia inasemekana Tanasha Donna Oketch alikuwa last baby mama officially known na watu. Inasemekana yeye pia anatamani sana kurudi kwa Diamond Platnumz, ndio maana pia kwenye interviews ambazo amekuwa akifanya recently anajitahidi sana kuongea vitu vizuri kumhusu Diamond Platnumz ili tu asitengeneze zile classes ambazo zilikuwa zinaendelea kutengenezwa na watu hapo mwanzo. Na wengi wamekuwa wakimsifu sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya kuchagua kwake kuzuri ambako ameendelea kuchagua vitu vya kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia hata hivyo, juzi kati kwenye moja ya interviews ambazo alifanya Tanasha Donna Oketch aliweka wazi kuhusiana na issue ya aina ya mwanaume ambaye anamtaka. Akasema kwamba yeye anataka mwanaume ambaye ni hard working, alafu pia awe anaijua value ya pesa, awe na muonekano mzuri na vitu kama hivyo. Wengi wakarelate sifa ambazo anazitangaza Tanasha Donna Oketch na vile ambavyo Diamond Platnumz yupo, na huku wengi wakiconfirm kwamba eti Tanasha Donna Oketch haja move on kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ndio maana pia anamsifu sana, kwa sababu pia kwenye hiyo interviews alisema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawana mawasiliano mabaya, wanazungumza vizuri, wanaambizana kila kitu kuhusiana na mtoto wao Nasib Junior na issue kama hizo. So saizi inasemekana Zari pamoja na Tanasha wapo kwenye kugombania kurudi kwenye maisha ya Diamond Platnumz, na kila mtu anajaribu kwa nafasi yake kuipata nafasi ya kuwa Mrs Simba kwa mara nyingine tena. Back to the point, Esma Platnumz amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea kumhusu Zari na Diamond Platnumz, lakini tofauti na kuzungumzia issue hiyo, Esma pia ameweza kufunguka kuhusiana na ile headline ambayo iliibuka siku chache zilizopita baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kutajwa kama moja ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi Afrika katika tamasha lililoandaliwa na MTV Base la Africa Day Concert ambalo lilitengeneza headline sana baada ya ubunifu wa kitofauti ambao aliuonyesha Diamond Platnumz kwenye hilo tamasha na kuwafunika mastaa wengi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali hapa Afrika, huku wengi wakianza kumpa uraia wa nchi tofauti tofauti na kumuomba awe raia wa nchi zao. Yes, Esma kuhusiana na hiyo issue ameweza kusema kwamba kaka yake pamoja na jina ambalo yupo nalo amekuwa haliziki na amekuwa akiendelea kukua creative na kujifua sana kwa ajili ya kuonyesha utofauti katika kila kitu anachokifanya. Na anasema watu wengi sana wanafeli kwa sababu wanapopata mafanikio huridhika na kujisahau kabisa, na mwisho wa siku kufeli kwenye mambo yao mengi. Na anasema pia Nandy hakulichukulia uzito tamasha hilo kwa sababu alifanya show ya kawaida sana na akawa disappoint watu wengi sana. Ndio maana pia comment za watu wengi siku hiyo zilikuwa mbaya. Tunakumbuka mpaka ilianza kusemekana Maua Sama na Ruby walicheka wakamcheka Nandy baada ya kufanya vibaya katika Africa Concert, huku wengi wakisema ametuaibisha Tanzania. Yalizuka maneno mengi sana kipindi hicho, na Esma Platnumz ameamua pia kuzungumzia hiyo issue na akaweka wazi kwamba Nandy atakuwa amejifunza kuhusiana na hicho alichokifanya siku ile kwa sababu ya zile comment ambazo watu walizitoa, na ana imani mara nyingine tena itakapotokea concert kubwa kama hiyo, basi Nandy atajipanga zaidi na kufanya kitu kizuri na kikubwa zaidi kuliko alichokifanya hapo mwanzo. Esma akafunguka vitu vingi sana kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye maisha ya familia yake na maisha yake binafsi, na vingi amevisema ni kuhusiana na kile kilichoshika hatamu cha Zari kurudi TZ, na akasema kiufupi hana uhakika sana, lakini kama Zari ikitokea akarudi kwenye maisha ya Diamond Platnumz atamsapoti kwa 100% kwa sababu mwisho wa siku mwenye maamuzi ya mwisho ni mtu mzima Diamond Platnumz na wala sio yeyote.
Yule. Vingi sana ambavyo Esma Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na hii issue, hivyo ni vichache tu kati ya vingi. Labda mimi ni kusihi wewe mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuletewa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Lezela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.